Ishawahi kutokea moment yoyote ile awkward katika mahusiano?
Yeah. Mahusiano.
Moment yoyote ile ya kimiayusho ile. 'Cause kuna moment mimi naijua ishawahi kutokea.
Ah.
Yeah.
Ipi hiyo yake?
Hiyo ambayo uko home hiyo, uko na mtu ndani alafu kuna mtu tena mwingine akaja.
Ehe.
Though sasa yani haufunguki, kuna namna una hide material.
Amna, yani ishanitokeaga vitu kama ishanitokeaga, lakini back in the days, zamani huko.
Kwenye kujitafuta.
Ishanitokeaga on
Iliisha vipi like? Kulikuwa kuna amani, iliisha peace?
inabidi ukimbie, mwanaume inabidi uondoke. Mimi niliondoka tu kama
Ulichagua side gani kati ya wawili?
sikuchagua yoyote, ilibidi niondoke tu kama this is, unajua lazima uangalie kama hapa. Unajua mi ilifika time I've been like in a situation ambayo like I'm in love with two.
Women.
Yeah, you feel me? Like I'm crazy, like I don't know what to do, natakiwa nifanye nini? Back in the days, like sio saizi. Like I'm in love with someone, naangalia kabisa naona imenitokea kabisa like.
Si waoe wote.
Sasa unajua pia huwezi kuoa mwanamke, ni dhambi kuoa mwanamke alafu mwingine hajaridhia.
Yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo ishanitokea like upo kwenye love na wanawake wawili na wote hutaki waondoke. Kwa hiyo ukijibu ni moja, inabidi uchague mmoja au ukose wote.
Yeah. Ikaishia hivyo.
Nilipambana sana. Yaani kujaribu, kila mtu anajaribu kumbakiza lakini inakuwa ngumu.
Yeah.
Lakini unakuja kurealize baadaye utajua yupi ni mwanamke bora, yupi sio mwanamke bora, yupi alikuwa sahihi, yupi hakuwa sahihi. Na mara nyingi wanaume tunakujaga kugundua the time is when it's too late, you know?
Kutokana na reaction when it's too late. Yeah.
And unakuja kukaa kutaka ku make things right but it's too late, you know?
Yeah.
Lakini sasa unakuwa umejifunza kitu like at the end of the day mapenzi bwana, utajikuta tu kuna sehemu umezidi mapenzi yako mengi. Yeah.